Wamepata penati kama kawaida yao.
Kwani haikuwa penati?
Wamepata penati. Mimi nasema wamefunga goli moja la penati. Mpira ulikuwa mgumu sana kwao kwa sababu JKT wamejitahidi sana kudefense. Lakini tumeona ambapo siwezi nikalaumu sana maamuzi ya marefa, na mimi nilikuwa upande huu wa goli la huku. Kwa hiyo sina hakika sana ni kitu gani kilichotokea, labda nikienda nikafanya replay, lakini nilichokiona tu ni kwamba Simba wamepata goli la penati, hilo ndio nalolijua sasa.
Mechi yao ambayo ilikuwa ni kiporo wameweza kupata point 3. Haiwi tishio kwa upande wa pili kwamba hawajapoteza mechi yoyote mpaka sasa?
Kwa kweli ni tishio kwa sababu sasa na sisi tunakuwa tumebakiza kila ambapo anacheza anaposhinda sisi tunakuwa tumebakiza naye game moja. Ina maana tuna game yetu moja ya Dodoma ambayo ni lazima tushinde ili tuweze kumkaribia, asituache pointi nyingi. Nilikuwa natamani sana leo kwamba watoe draw ili tuweze kuwapunguza point, lakini imeshindikana. Ndio mchezo wa mpira.
Elie Mpanzu umemwona leo akikiwasha ndani ya dimba la KMC, kiwango chake umekionaje?
Kama mshabiki wa mpira nimemuona ana control nzuri, ana uwezo mkubwa wa kucheza mpira, anajiamini. Nimemwangalia Kapombe ana nguvu, anajiamini. Nimemwangalia Chasambi kila kipindi ana nguvu, anajiamini. Kipindi cha kwanza nimewatazama vizuri pamoja na Mpanzu, amecheza vizuri, ni mchezaji mzuri.